Mbera. Mimi ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala, kanda maalum Dar es Salaam. Na majira ya saa 8 mpaka saa 8 na dakika 10 hapa tulipo kwenye eneo la shule ya sekondari ya Ilala Islamic Sekondari kulitokea na ajali ya moto iliyoshika kwenye mabweni kwa maana ya hostels za wanafunzi wa wavulana. Hizo hosteli ziko wings 4 kwa maana rooms 4, na mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea, hatujajua moto ulianzia kwenye room gani, lakini mara baada ya tukio hilo kutokea, sisi jeshi la polisi tulipata taarifa na wenzetu wa vikosi vya zimamoto na uokoaji vya serikali kwa maana ya manispaa pamoja na vya kiraia, tukawahi hapa kwa ajili ya kuja kufanya uokoaji, na katika uokoaji huo tulifanyikiwa kuwatoa watoto wote wanafunzi ambao walikuwa kwenye maeneo hayo ndani ya hizo rooms na Ilala Islamic Sekondari. Kwa hiyo tukapambana kuuzima moto huo. Moto ulikuwa mkubwa sana, lakini mwisho wa siku tulipofanikiwa kuudhibiti, tukaona sasa tuingie tufanye upekuzi ndani ya vyumba hivyo, kwani watoto wale waliotoka walikuwa ni wengi zaidi ya 300 na kitu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na uongozi wa shule tukaona ni muhimu sasa kupita chumba hadi chumba kuona ukubwa wa athari zilizojitokeza. Na athari zake ni kwamba mali nyingi zimeungua, ikiwemo magodoro, vitanda ni vya chuma, lakini pia mabegi ya wanafunzi yameteketea. Lakini tulipofika kwenye room namba 2 ambayo inatumika na wanafunzi wa kidato cha pili, kwa masikitiko makubwa tukakuta miili ya vijana watatu ambayo ilikuwa imeungua vibaya, vibaya sana. Kwa hiyo tukaitoa ile miili tukaweka kwenye gari tukapeleka Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kuna moto unaowaka. Kwa hiyo watoto walianza kuruka, wengine walikuwa wanaanza kutoka, lakini kuna wale watatu ambao hawakuweza kutoka, kwa hiyo wamepoteza maisha. Kubwa sisi kama uongozi wa serikali ya wilaya ni kuhakikisha kwamba mambo kama haya yasitokee tena. Kwa hiyo tumeongea hapa na afisa elimu kwamba sasa katika wilaya zetu yote, wilaya yetu, maeneo yote ambayo kuna mabweni au kuna sehemu ambapo ni hostel, lazima wazunguke na watu wa fire waweze kwanza kwenda kutoa elimu ya jinsi ya kupigana na moto au moto ukitokea wafanye nini. Lakini pili pia waangalie kama wanavyo vifaa vya kuhakikisha kwamba moto huu hauwezi kuwadhuru watoto, lakini wawe na fire exit. Maana yake kwa kuna mlango mwingine kama mnamuona hapo, milango hiyo inawezekana haipo. Kwa hiyo waweze kuona kwamba ikitokea jambo kama hilo, moto au jambo lingine lolote, watoto wanatoka kwa usalama ili wasiweze kupoteza maisha. Kwa hiyo uongozi wa shule pamoja na afisa elimu pamoja na fire watakaa pamoja waone jinsi gani ya kuweza kuona wanaweka mazingira haya katika usalama zaidi. Lakini kwenye upande wetu tutengeneze kamati yetu, kamati ambayo nitaiunda itakuwa na watu ambao watakuwa ni wachache, wengine kutoka fire, watakuwa kwenye polisi na wengine watakuwa wanatoka kwenye upande wa elimu, ili waweze kuona kwamba tatizo lilikuwa ni nini hasa. Na kuunda kamati hii ni kwa sababu ya kutaka kuona kwamba ni yapi ambayo yalienda sawa, ni yapi ambayo yakwenda sawa, alafu baadaye tuyarekebishe ili yasije yakatokea katika shule zingine.
Pia tungependa kujua sasa, kwa sababu watoto ambao walikuwa wamelala waliofariki ni watatu, au wengine.
Pale na nilichoagiza ni kwamba watoto waende nyumbani, kwa sababu sasa kama mnavyoona bweni tena hakuna pa kulala. Lakini kwenda nyumbani sio kwamba wataenda nyumbani waende wakalale, sasa wasiende shule. Namwagiza afisa elimu aweze kuona kwamba wanaenda kuwekwa katika maeneo yapi, shule za jirani, shule ambazo na wenyewe watakaoweza kwenda kusoma waweze kuendeleza masomo yao. Watoto waliokuwa hapa ni kuanzia form 1 mpaka form 6. Form 6 walikuwa wanaenda kufanya mtihani Jumatatu. Kwa kuna watoto watatu tutaenda kuwapeleka, tutaenda kuwaombea kwenye shule za Azania na shule zingine ambazo walikuwa wanachukua mchepuo wa masomo ambayo yalikuwa yanafanyika hapa. Wale wengine kuanzia form 1 wataenda kwenye shule mbalimbali mpaka sasa hapa atakapotengamaa, utakapoona kwamba ni salama sasa kwa wanafunzi kuweza kurudi. Lakini ushauri wangu mkubwa ni kwamba nafikiri patafutwe eneo ambalo ni kubwa zaidi litakapoweza kuwa Weka watoto wote, kwa sababu watoto wako takriban 300 na kitu. 300 na kitu wanaweza wasitoshe wote hapo. Kwa hiyo watafutiwe mahali ambapo wote watakuwepo, inaweza kukaa kwa usalama zaidi.
Wa shule hii ya Ilala Islamic ambao wamepata mtihani huu, wamepata janga hili la mabweni ya watoto wetu kuunguliwa na moto. Niseme ni ajali, na Waswahili wanasema ajali haina kinga. Ajali haina kinga, imetokea, lakini nashukuru kwamba wako wataalamu wetu hapa ambao wanaangalia kwamba kupata sababu ni kitu gani ambacho kimesababisha, kama ni umeme, kama ni kitu gani, serikali yetu itatusaidia. Nashukuru kwamba mkuu wa wilaya ya Ilala tumemwona hapa, Mheshimiwa Waziri alitembelea hapa, jeshi letu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tumeviona hapa vikifanya kazi, na sisi pia kama viongozi wa dini tumekuja kuiona hii shule ambayo pia ni shule ya kidini, ni Islamic. Kwa hiyo hili ni janga au ni balaa ambalo limetokea, na sisi tunawapa pole sana viongozi, tunawapa pole wafiwa. Mmeelezwa kwamba kuna watoto watatu wamefariki dunia, lakini ni qadar na ni qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tufike mahala pia turidhie qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.